Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 5 2024, juma la 7 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Na somo la Injili linatoka Mwinjili Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 34. Karibu sasa tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi aya ya 34. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akisema, "Naona kiu." Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, mili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni kwa tafakari. Wapendwa wasikilizaji, kanisa linamtambua Bikira Maria Mtakatifu kama mama wa kanisa kwa sababu alituzalia mkombozi wa ulimwengu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni neno wa Mungu, hekima ya Mungu na kichwa cha kanisa. Hili ni fumbo la Mungu limefunuliwa kwetu na kuendelezwa ndani ya kanisa. Tumbo la Bikira Maria ndilo tabernakulo ya kwanza iliyombeba Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Wapendwa wasikilizaji, Mungu anampenda mwanadamu kwa mapendo ya daima. Hata mwanadamu alipokosa utii, Mungu hakumwacha bali aliendelea kumpenda. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 10 tunamwona Mwenyezi Mungu anamtafuta Adam akisema, "Uko wapi?" Adam anasema, "Nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa ni uchi nikajificha." Wapendwa wasikilizaji, dhambi hututenga na Mungu na hutuondolea neema ya Mungu.
Kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa kutii mtu mmoja watu wote wanafanywa huru na kurudishiwa neema ile iliyopotezwa na wazazi wetu wa kwanza. Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Rejea waraka wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 aya ya 4. Wapendwa wasikilizaji, Bikira Maria ndiye Eva wa Agano Jipya aliyekubali kunyenyekea na kuizalia dunia mkombozi. Katika Injili tuliyoisikia tunamwona Yesu akiwa msalabani, anamkabidhi mwanafunzi kwa Bikira Maria akisema, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Kama alivyo Eva ambaye ni mama wa wote, vivyo hivyo na Bikira Maria mtakatifu ni mama yetu sote, mama wa Mungu na mama wa kanisa ambalo ni kichwa cha Kristo. Wapendwa wasikilizaji, kila anayeamini kwamba Yesu ni Kristo, huyo ni mtoto wa Mungu. Kila anayempenda mzazi humpenda pia mtoto wa huyo mzazi. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 5 aya ya 1. Wapendwa wasikilizaji, ubavuni kwa Yesu kulitoka damu na maji ambayo ni ishara ya Agano Jipya na mapendo ya Kristo kwa kanisa lake. Kwa njia ya ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili tuliorithi kwa kosa la Adamu na Eva. Kwa njia ya ubatizo tunafanywa watoto wa Mungu na wa kanisa. Pia tunakuwa watangazaji wa habari njema kwa matendo na maneno yetu. Kristo ndiye Adamu wa Agano Jipya aliyekubali kunyenyekea na kutii mpaka kufa msalabani ili tupate wokovu. Tumwombe Mama Bikira Maria Mtakatifu ambaye ni mama wa kanisa na muombezi wa wakosefu, atuombee kwa Mungu ili tujaliwe neema ya kuishi kiaminifu Kristo wetu na kushika amri za Mungu na kuishi kwa kadiri ya ahadi zetu za ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Dismas Martin Mwase kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.